Kwa mamlaka yangu niliyopewa na Mheshimiwa Rais, barabara hii tunaijenga kutoka Uyole mpaka uwanja wa ndege wa Songwe. Kama ni kilomita 35 tunajenga, kama kilomita 40 tunajenga, lakini barabara hii inaanzia Uyole mpaka uwanja wa ndege wa Songwe. Hakuna chengine cha kusimama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala limeisha, mjadala umefungwa, kazi tunaendelea. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, kama nilivyosema wenzangu, madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara, hususan msongamano wa magari. Kwa siku moja hapa kunapita takriban magari au matraki hayo 1000 kwa siku. Sasa kazi yetu sisi serikali ni kuhakikisha sasa tunaondoa msongamano huo, na tutaondoa kwa kujenga njia yenye barabara nne. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaanzia Dar es Salaam, inaunganisha mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya na mkoa wa Songwe. Barabara hii inajulikana kama Tanzam Highway na inapita katika mbuga ya wanyama ya Mikumi National Park. Barabara hii ni kiungo muhimu katika nchi za Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Aidha, barabara hii ni muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa za nchi za Malawi, Zambia na Kongo zinazokwenda na zinazotoka katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Vile vile barabara hii ya Uyole mpaka uwanja wa ndege wa Songwe ambayo itajengwa kwa njia nne inajulikana kwa sehemu ya Trans Highway namba 4 inayotoka Cape Town Afrika Kusini hadi Cairo nchini Misri. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, leo tulishuhudia au tumeshuhudia utiaji saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa barabara hii ya Igawa Songwe Tunduma sehemu ya Uyole hadi uwanja wa ndege wa Songwe. Barabara hii itajengwa kwa njia nne kama nilivyosema. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha za serikali kwa 100%. Ndugu wananchi, ujenzi utakapokamilika barabara hii utaondoa msongamano wa magari katika maeneo ya hapa mjini. Pia kukamilika kwa barabara hii kutarahisisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, Songwe na Njombe. Barabara itaimarisha usafirishaji wa abiria na bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za mazao ya chakula na biashara, mazao ya misitu na mizigo ya aina mbalimbali, pamoja na kuimarisha shughuli za kijamii kwa ujumla. Pia inatarajia kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi maeneo ya Mbeya mjini zitaimarika vizuri zaidi. Kadhalika, mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa wananchi mbalimbali ambao watapata fursa kwenye ujenzi wa barabara hii. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS utagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 138.73, hiyo bila VAT, na mkandarasi kama alivyosema tulivyomuona atakuwa ni Chiko kutoka nchini China. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, wawe waaminifu, wasiwe na tabia ya wizi wa vifaa vya miradi. Kumetokea baadhi ya miradi sasa hivi, hasa kule kwenye miradi ya SGR, kumetokea watu ambao si wazalendo, wamekuwa na tabia ya kufanya wizi wa baadhi ya vifaa vya miradi. Lakini kwa hapa Mbeya ninajua watu ni waaminifu, watu ni wastaarabu, watu ni waungwana, watakuwa walinzi wazuri kwenye mradi huu ambao tumesaini muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Spika, kabla sijamaliza, kuna maombi umenipatia. Ombi la kwanza ni kuhusu barabara mbili za hapa mjini, barabara yako ya hapa Juhudi na barabara nyingine ya pale Mapelele. Mheshimiwa Spika, naomba nikuahidi tutaleta fedha kama tunavyofanya ili kuhakikisha kwamba barabara hizi nao Zinajengwa kwa lami kama barabara nyingine hapa nchini. Tunajua ukitembea mji wa Mbeya leo, maeneo mengi barabara za hapa mjini hazina lami. Wananchi wa Mbeya mmechelewa sana, lakini tunaamini chini ya uongozi Mama Connection mambo sasa yamekuwa mazuri, na sisi kama serikali tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo makubwa kwenye mji wetu.